Habari na ndugu wananchi, mimi naitwa Pastor Oscar Kindole, mratibu na mwandaaji wa tuzo za Best Christian Couples Awards. Leo tumeona tuje mbele ya kadamnasi ama mbele ya wananchi kuwapa taarifa rasmi kwamba tuzo zetu za Best Christian Couples Awards msimu huu wa mwaka 2022 sasa msimu wake umeanza, ama msimu wake ndio tunaanza sasa. Hii itakuwa ni awamu ya 4 tangu tumeanza. Kwanza kabisa mwaka 2019, mwaka 2020, 21 na mwaka huu utakuwa ni mwaka wa 2024. Mchakato ndio sasa tunauanza. Tunaanza mchakato na tunataka umma wote wa Watanzania wafahamu kwamba mchakato umezinduliwa rasmi. Umezinduliwa rasmi tangu Ijumaa ya wiki hii na tutakwenda kwa wiki tatu, kwa maana mpaka ifikapo tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka huu 2022 tutakuwa tumekamilisha mchakato wa awamu ya kwanza ya kupokea mapendekezo ya ndoa za mfano wa kuigwa. Tuzo zetu zinashughulika na ndoa za mfano wa kuigwa. Na baada ya wiki tatu kukamilika kupokea mapendekezo ya wananchi mbalimbali, maana yake itaenda hatua ya pili ambayo itakuwa ni hatua ya makundi, ambapo ndoa zile zote zitakazokusanywa zitagawanywa katika makundi husika. Maana utoaji wetu wa tuzo za ndoa za mfano wa kuigwa unazingatia pia umri wa mtu aliyokaa kwenye ndoa. Kwa hiyo tutatoa tuzo 4 mwaka huu. Tuzo ya kwanza itakuwa ni za ndoa kati ya miaka 5 mpaka 10. Tuzo ya pili itahusu ndoa za miaka 11 mpaka 20, na tuzo ya tatu itakuwa ya ndoa kutoka miaka 21 mpaka 30, na tuzo ya nne itakuwa ya ndoa ya miaka 31 na kuendelea. Hizi ndoa zitakuwa zinatunukiwa kwa sababu kubwa mbili, za msingi. Sababu ya kwanza kabisa, tunataka kutunuku hizi ndoa za mfano wa kuigwa ili kuendelea kuhamasisha jamii ya waaminio na hata wasioamini kwamba katika ulimwengu huu tunaoishi leo bado tuna ndoa za mfano wa kuigwa katika jamii. Katika jamii yetu sasa hivi kunaibuka tamaduni ambayo sio nzuri sana, ndoa ambazo zinafanya ovyo, habari mbaya ya ndoa. Mnafahamu wote, majuma machache yamepita tu, matangazo ndoa sijui mia ngapi zimevunjika. Hii si habari nzuri sana kwetu sisi ambao tunataka kuhamasisha kuwepo kwa ndoa nzuri. Ni habari ya kuhuzunisha, lakini ni ya kweli kama imetokea. Sisi kazi yetu kubwa ni kutangaza katika jamii. Kwanza, ndoa nzuri zipo, na sisi kazi yetu ni kuzitambua na kuzitangaza na kujulisha umma. Lakini jambo la pili, tuzo hizi tunataka kuzitoa kuhamasisha jamii kuishi vizuri, kuhamasisha jamii kuishi vizuri, kwa sababu kauli mbiu yetu ya mwaka huu tunasema hakuna ndoa isiyokuwa na historia nzuri mwanzo wake. Kila ndoa ina historia nzuri ilipoanza. Wewe ukifuatilia watu wote, hata wale wanaopigana mpaka wanaouana, ukiwauliza mwanzo wao ilikuwa kama heaven on earth, wanaita wazungu. Walikuwa wanaona kama wako mbinguni, mashamshamu na nini, na baadaye mambo mengi yanatokea, ndoa inapata matatizo. Kwa hiyo Best Christian Couples Awards, sisi tupo kuhamasisha jamii kuendelea kutengeneza ndoa, kuleta hamasa katika maisha ya familia. Unajua jamii yoyote inajengwa na familia. Kwa hiyo tuko hapa kukaribisha ndoa za mfano wa kuigwa, tena za Kikristo, na sifa muhimu ambazo sisi tunazitaka, ambazo tunazizingatia ziko 4. Tuna sifa 4 za muhimu za ndoa zinazofaulu kupewa tuzo. Sifa ya kwanza, ndoa hiyo iwe inakizi vigezo vile vya kuwa ndoa ya Kikristo. Sifa ya kwanza, ndoa inayotunukiwa iwe inakizi vigezo vya kuwa ndoa ya Kikristo, yaani maana yake imekamilisha taratibu za Kikristo.
Unajua ndoa ya Kikristo inafuata taratibu za kanisa, lakini pia inafuata taratibu za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ya ndoa ya mwaka 71. Kwa hiyo iwe imetangazwa kanisani, imefungwa kanisa lolote lile la Kikristo, aidha na padri, imefungwa na mtume, imefungwa na mchungaji, basi imekidhi vigezo. Hiyo ni sifa ya kwanza. Sifa ya pili, iwe hiyo ndoa imedumu miaka 5 na kuendelea tangu ilipofungwa. Kwa maana ina miaka 5 ama zaidi, tunasema hii ndoa inastahili kupewa tuzo kwa kudumu angalau miaka hiyo na kuwa ya mfano wa kuigwa katika jamii. Sifa ya tatu ya muhimu, ndoa ambazo zitatunukiwa iwe ni ndoa ambayo hawa ni Wakristo wa kanisani, tunaita washirika. Kwa maana tunaweza kuwaulizia wanasali wapi, tukaambiwa wanasali dhehebu fulani, kanisa fulani, na tukathibitisha jambo hilo. Sifa ya mwisho ya muhimu kwamba ndoa zinazotunukiwa ni lazima wahusika wawe na utayari wa kushiriki mchakato ambao utakuwa mbele yao. Na mchakato nimeueleza ni hatua kubwa tatu ambazo tumesema. Hatua ya kwanza ni kupendekezwa. Unapendekezwa aidha na mtoto wako na rafiki yako, wengine wanajipendekeza wao wenyewe, sisi hatuna shida, tunapokea mapendekezo wiki 3 za kwanza. Ikifika tarehe 14 Oktoba dirisha limefungwa. Baada ya hapo makundi yanatengenezwa kwa ule umri ambao niliusema. Na baada ya hapo kunakuwa na siku 30 za kupigiwa kura. Sasa hizi kura ni kura za mchujo. Kama ambavyo unafahamu mara nyingi mchakato ndio unakuwa hapo sasa kwamba ni nani kweli ana ushawishi mkubwa katika jamii. Kwa hiyo watapigiwa kura kwa siku 30, na baada ya kupiga kura, maana yake katika kila kundi, yale makundi manne niliyoyataja, zile ndoa top 3 zitakuwa zimeingia kwenye grand finale, zitakuwa zimeingia finali tayari kuwania kombe la BCC la mwaka 2022. Kwa hiyo unatumaje mapendekezo yako sasa? Unatumaje mapendekezo yako? Mapendekezo ya ndoa ya mfano wa kuigwa yanatumwa kwa njia ya SMS ama kwa njia ya WhatsApp ambayo tunapendekeza zaidi. Unatuma kwa WhatsApp au unatuma kwa ujumbe mfupi wa maandishi ukiambatanisha mambo makubwa manne. Mambo makubwa matano, samahani. Mambo matano ya muhimu. Jambo la kwanza, unatuandikia majina yao ya hao wanandoa unaowapendekeza wapewe tuzo ya BCC 2022, kwa maana majina yao, mimi naitwa Oscar na mke wangu anaitwa Janet. Kwa hiyo usiandike Mr. and Mrs. Oscar. Andika majina yao, kwamba andika jina la mume Oscar, jina la mke fulani kwa kamilifu. Na cha pili ni umri wao wa ndoa. Unatuandikia ndoa ina miaka labda 5, 6 na kuendelea. La tatu unatuandikia kanisa lao wanalosali, wanashiriki kanisa gani. La nne unatuandikia walifunga ndoa wapi, ndoa yao walifungia kanisa gani. Na la mwisho kabisa, la tano, unatuwekea namba zao za simu, namba ya mke na namba ya mume kwa ajili ya uthibitisho wao kama watakuwa tayari kushiriki mchakato huu. Mchakato huu ni wa amani na mchakato huu ni wa furaha na si jambo jipya, ndugu wananchi. Kwa wale ambao wanataka kujiridhisha, unaweza kwenda Facebook, utafuta Best Christian Couples, ama unaweza kwenda Instagram, tafuta Best Christian Couples, ama unaweza kwenda kwenye website yetu inajulikana, inapatikana kwa www.bccawards.tz.org. Ukiingia hapo unaweza kukutana kwa mapana sana wa haya tunayoyaeleza. Sisi BCC 2022 tunasema hakuna ndoa isiyo na historia nzuri wa mwanzo wake. Kila ndoa ina historia ya mwanzo mzuri. Kila ndoa ina historia ya mwanzo mzuri. Jumuika na sisi mwaka huu 2022 kutafuta ndoa ya mfano wa kuigwa. Naomba nitoe ufafanuzi wa mambo haya yafuatayo. Cha kwanza, tuzo inapotolewa Kwa miaka sasa, huu ni mwaka wa 4, hatutoi tuzo peke yake. Tuzo inaambatana na zawadi zinginezo. Labda niseme mathalan, mfano mwaka wa kwanza wa 2019 tulitoa tuzo kwa ndoa tatu. Kwa hiyo walipewa tuzo ya BCC, lakini pia walipewa zawadi maalum ambazo zilikuwa zimetolewa na wadau ama tunawaita sponsors wa Best Christian Couples. Kadhalika mwaka wa 2020 ndoa 4, na mwaka jana tuzo zao hawa walioshinda mwaka jana zitatolewa mwezi huu wa 10, katikati ya tarehe 15 na ngapi hapo mwezi wa 10, lakini zinakuwa zinaandaliwa, zinakusanywa. Baada ya kupewa tuzo, kuna siku maalum ambayo tunawaita kuwatunuku, tunaita kuwatunuku waliopewa tuzo. Kwa hiyo bila shaka mwaka huu wa 2022 zaidi ya tuzo kama tumefanya miaka mingine yote, tutawazawadia kitu kingine. Mwaka huu tumepanga hawa washindi angalau kila mshindi apewe usiku mmoja na mpenziwe, walale mahali fulani wakiwa wamelipiwa chakula na kila kitu na usafiri pamoja na vile vitu vingine ambavyo wadhamini wa Best Christian Couples wataona inafaa. Na kila mwaka huwa tunapata watu wa kutusaidia, na mwaka huu bado tuko kwenye mchakato wa kupata wadhamini kwa ajili ya kutusaidia kwa awards hawa wanandoa. Jambo la pili nataka kutolea ufafanuzi, hawa wanandoa baada ya kupewa tuzo ni nini kinafanyika? Wanandoa wote ambao wanapewa tuzo zetu, cha kwanza wanapewa heshima ya kuwa mabalozi kule wanakotoka, kwa maana kwenye kanisa lake, kwa maana kwenye jamii yake, na kwa maana katika nchi yetu ya Tanzania kwa ujumla. Hawa wanahusika katika mambo makubwa mawili. La kwanza, kwa sababu sisi sio tuliowatambua, ni watu ndio wamesema hii ni ndoa ya mfano wa kuigwa. Kwa hiyo cha kwanza wanawajibika katika watu ambao waliwapendekeza, walioona kwamba wamefaa kuwa ndoa ya mfano wa kuigwa. Kwa hiyo wanatakiwa wao watunze ile heshima. Unajua kupewa hii tuzo ya BCC ni hadhi. Kwa hiyo wanatakiwa sasa waanze kuishi kwa mujibu wa hadhi ile katika jamii yao na kusaidia watu wenye matatizo mbalimbali. Lakini jambo la pili kinachofanyika ni kwamba BCC kama BCC hatuishii tu kutoa tuzo. Sisi tulishaamua katika mpango mkakati wetu kutengeneza ndoa. Kwa hiyo tunafanya semina, tunafanya workshop na tunafanya mafundisho ya awali kabla ya ndoa. Na wahusika wakubwa wanaotusaidia ni hawa mabalozi wetu. Kwa mfano, mtu yuko Mwanza anataka huduma yetu, tuna washindi wa kule Mwanza, tunamuunganisha naye. Yuko Arusha, yuko Dodoma, hawa wanaoshinda ndio wanakuwa mabalozi wetu, lakini pia wanakuwa makocha wa ndoa, hasa kwa vijana ambao wanataka ndoa nzuri na ya kuvutia. Hiko ni kitu ambacho kinawahusu sasa. Baada ya kupata washindi, ni kama wanakuwa miongoni mwetu, wanakuwa mabalozi wetu, lakini wanakuwa watendakazi pamoja na sisi. Jambo jingine nataka kulieleza ni kilele cha tuzo. Hizi tuzo, mchakato kama nilioueleza, sasa tumefungua dirisha la kupokea mapendekezo, alafu kura zitapigwa mtandaoni. Baada ya kura kupigwa mtandaoni, tunakwenda kwenye kilele. Kilele kitafanyika Desemba 9, tarehe 9 mwezi wa 12, ndio tutakuwa na kilele cha kutoa hizi tuzo za ndoa za mfano wa kuigwa za BCC. Na kwa sababu sasa ni mapema sana, bado tunaendelea na maandalizi, lakini mara nyingi na mara zote tunafanyia mjini katikati. Mwaka juzi tulifanya City Mall, mwaka mwingine tukafanya kwenye hoteli moja hapo katikati, na tunatarajia mwaka huu tutafanya katikati kwenye ukumbi mmoja ambapo utaratibu za kubuka hatujamaliza, kwa hiyo sina haki kuwataja hapa kwenye vyombo vya habari, lakini tutawajulisha ni wapi zitafanyika hapa Dar es Salaam, na siku itakuwa ni tarehe 9. Hii ni Ijumaa. Tutaanza shughuli saa 12 jioni mpaka usiku saa 4 tutakuwa tumekamilisha mchakato wa kilele cha tuzo. Jambo la mwisho la muhimu ambalo ninafikiri nilitolee msisitizo ni wapi unatuma mapendekezo yako. Mapendekezo yako ya ndoa unayatuma kwa SMS kwenye namba ya simu 07 kumradhi. Namba ambayo unatuma ni 0673 0673 33 05 68. Unatuma mapendekezo yako pale kwa WhatsApp ama kwa SMS 0673 33 05 68. Mapendekezo yako ukituma utapokea ujumbe kwamba mapendekezo yako yamepokelewa. Basi asanteni sana, tunawakaribisha nyote katika msimu huu mzuri, msimu wa furaha, msimu wa amani na msimu wa kusherehekea ndoa za Kikristo na za mfano wa kuigwa katika jamii. Asanteni sana.